Ili Mungu akajibu majibu yako. Amen. Sema amen. Nyanyua hiyo mikono yako iwe juu tu kabisa. Ni ishara ya kuzarenda. Ukinyanyua mikono juu, maana yake unazarenda, maana yake umeshuka mbele za Bwana. Mwambie Mungu, mimi ni mtoto mdogo, mdogo kabisa kuliko watu waliosimama. Sema, e Mungu, naleta maombi yangu na mahitaji yangu msalabani kwako. Yeremia 33:3 Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Baba, napandisha maombi yangu, naomba upokee sasa. Hebu sasa ukaombe kwa ajili ya familia, ukaombe kwa ajili ya maisha yako, ukaombe kwa ajili ya chochote ambacho nataka Mungu akubarikie. Karibuni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya nguvu yako, asante kwa ajili ya watu wako. Neema ikapate kuwafunika, neema ikazuke juu yao kwa damu ya mwana-kondoo. Kila mtu aliyepoteza kitu chake cha thamani, Mungu ukapate kumrejeshea kwa damu ya Yesu Kristo. Nyanyua mikono tu, utamuona Mungu. Endelea kuomba tu, usikae kimya. Utakapoomba kwa bidii na Mungu atafanya kwako kwa jina la Yesu. Inawezekana na mahitaji mbalimbali, lakini utakapoomba kwa bidii na Mungu atafanya. Ndio, endelea kuomba tu kwa bidii, endelea kuomba tu, usishangae, usishangae. Kila mtu ana mahitaji yake katika moyo wake. Endelea kuomba tu na Mungu atatenda. Endelea kuomba tu na Mungu atafanya. Endelea kuomba tu na Mungu ataonekana. Endelea kuomba tu. Ndio, kwa sauti yako, ongeza sauti mbele za Bwana. Omba kwa ajili ya ile biashara, omba kwa ajili ya wazazi wako, omba kwa ajili ya ndugu, omba kwa ajili ya kile kitu chako. Endelea kuomba tu, ndio, endelea kuomba. Kuna vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Ukiomba kwa bidii na Mungu atafanya. Na Biblia inasema utakapoomba kwa bidii utasogea mbele za Bwana na Mungu atatenda. Endelea kuomba tu, ndio, kuna vitu vinatendeka. Ndio, naomba mhudumu alete kanga kwa jina la Yesu. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Ndio, ile biashara inafunguka, wale watoto wanafunguka, hata kama wamerudi nyuma kielimu, hakika nakuambia siku ya leo watajibiwa. Hata kama mtoto wako amefanyiwa vitu vya ajabu, nataka nikuambie siku ya leo utathibitika kwa jina la Yesu. Leta huku hiyo kanga. Ndio, endelea kuomba tu, mfunge huo. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Ndio, Mungu anasubiri kinywa chako, Mungu anasubiri sauti yako. Utakapoomba kwa bidii, yeye atatenda. Mkumbushe sadaka zako unazotoa, mkumbushe, mkumbushe tu Mungu. Endelea kumkumbusha tu Mungu. Mwambie Mungu, nakukumbusha sadaka yangu ninazotoa kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo, utainuliwa, utawekwa juu. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Ndio, nasikia nikwambie, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba kwa ajili ya hilo hitaji lako, omba kwa ajili ya hayo mahitaji. Inawezekana umetafuta mume kwa muda mrefu, sasa wakati ni sasa. Inawezekana umetafuta mke kwa muda mrefu, wakati ni sasa. Mungu anaenda kujibu, Mungu anaenda kuonekana. Endelea kuomba tu. Muombaji omba, mshirika omba, asiyokuwa muombaji omba. Ndio, na wewe mgeni, endelea kuomba, endelea kuomba tu. Ndio, endelea kuomba. Kuna kitu kinajibiwa, kuna vitu vinajibiwa. Usiache hata kushangaa, hata kushangaa. Endelea kuomba tu, kuna vitu vinajibiwa. Mungu kuna kitu anajibu. Ndio, ndio, kile kizuizi kinaondoka, kile kizuizi kinaondoka, ule ukuta unaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, endelea kuomba tu. Kuna watu wanajazwa, wanajazwa, wanajazwa nguvu, nguvu ambayo ilikuwa imepotea, sasa Mungu amerudisha tena kwa awamu nyingine. Ndio, endelea kuomba tu, omba tu, omba tu, omba tu. Hiyo biashara ilikuwa imekufa, wakahisi imekufa, lakini nataka nikutamkie kwa sasa Mungu amerudisha nguvu yake kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Sauti yako mama, sauti kwa ajili ya watoto wako, sauti kwa ajili ya elimu ya ndugu zako na watoto. Ndio kiwango.
Kilichokuwa kimeshuka sasa kimepandishwa tena kile kiwango. Ndio waliokuwa wamechimba mashimo ili wakufukie, hautafukiwa tena, maana Biblia inasema Zaburi ya 118 mstari ule wa 17 inasema ya kwamba hautakufa bali utaishi, uweze kusimulia matendo makuu ya Mungu aliyokutendea kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya simba inakufa ndani, hiyo roho ya subiani inakufa ndani, hiyo roho ya makata inafia ndani kwa jina la Yesu. Haitaweza kukumiliki tena kwa jina la Yesu. Hautamilikiwa na wapepo, hautamilikiwa na wachawi tena kwa jina la Yesu. Wachawi wanakuachia, wachawi wanakimbia, wanaacha maisha yako, wanaacha nyumba yako kwa jina la Yesu. Endelea kuomba tu, ndio endelea kuomba. Nasikia nikwambia endelea kuomba, ndio, ndio, endelea kuomba. Kuna kamba zinakatika, minyororo iliyokuwa imekufunga sasa inakatika, sasa inakatika, sasa inakatika, sasa inakatika. Hiyo minyororo, ombea mume wako. Kuna mama yuko hapa, aombee mume wake. Nasikia muombee kwa ajili ya safari aliyoenda, kwa ajili ya hiyo safari, kwa ajili ya hiyo safari aweze kuleta matunda mema kwa jina la Yesu Kristo. Maana adui anataka kuingia, adui anataka kuharibu. Kwa jina la Yesu sema hatapata nafasi huyo adui, hatapata nafasi kwa jina la Yesu. Wewe baba omba, wewe mama omba kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba tu, ndio, endelea kuomba, endelea kuomba. Kamba zinakatika, kamba zinakatika. Kuna watu wanapokea ulinzi, kama watu wanne hivi wanahitaji ulinzi katika kazi za mikono yao kwa jina la Yesu. Saidia asivunje kiti, saidia asivunje kiti kwa jina la Yesu. Endelea tu, endelea tu. Ulinzi wa Roho Mtakatifu. Ndio, kuna mama anahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Utapokea, utapokea. Achia moyo wako, achia moyo wako, achia moyo wako. Kiko kitu ambacho Mungu atakiweka ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba tu, ndio, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba tu, omba tu, omba tu, omba. Zungumza na Yesu Kristo, mwambie lile giza lilokuwa mbele yangu linaniachia sasa. Sema giza